Na akizungumza kwa mara ya kwanza tangu kuapishwa kwa naibu rais Profesa Kithure Kindiki, naibu rais wa kale Rigathi Gachagua alikuwa eneo la Mlima Kenya alipotaka wabunge kufanikisha sheria mpya za kahawa na miungano ya wakulima kwa kasi walioitumia kumtimua afisini. Rigathi anatarajiwa kutoa msimamo wake wa kisiasa kwa siku zijazo, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Bridget Ngana.
Akiwasili kwa ibada ya mazishi kaunti ya Kirinyaga, Rigathi Gachagua alipokelewa kwa mbwembwe. Na aliposimama kuzungumza hakuwa na mazuri kwa wabunge waliomtimua afisini.
Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo Bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya Gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja.
Kulingana na Rigathi, hana nyongo na bosi wake wa kale Rais William Ruto.
Hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi. Hiyo miaka 3 zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake.
Hata baada ya Rais Ruto kusema alikuwa na upweke wa kutekeleza mipango ya serikali kwa miaka 2, Rigathi alikuwa naibu wake. Rigathi amejitetea akisema aliweka maendeleo ya Mlima Kenya mbele.
Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Seneta Murango, Gacheri na wengine, muongeleshe hawa.
Rigathi ameahidi kutoa msimamo wake wa kisiasa hivi karibuni, wandani wake wakiashiria wanasiasa wanaotazama kuungana nao.
Hata yule my senior Martha Karua, rafiki yangu sana na mama ambaye mimi naheshimu sana kama kiongozi, manake ni kiongozi ambaye akichukua msimamo anafika hatima nayo. Mimi naomba watafute hao viongozi kina Kalonzo Musyoka, kina Natembeya, kina Matiang'i, mahali ambapo walienda, na watu wengi tukuwe na marafiki, manake hata sisi lazima tujipange. Kana na hata ndo ito.
Rigathi alitaka pia vita dhidi ya pombe haramu eneo la Mlima Kenya viendelee. Bridget Ngana, NTV.